Naitwa Apostle Johannes John. Karibu. Leo nina topic rafiki yangu. Leo tunaenda kuangalia mipaka 7 unayotakiwa kuiweka kati yako na mwenzi wako mkiwa kwenye uchumba. Ni dada, ni kaka, mpo kwenye uchumba na unahitaji kuweka mipaka hii ili kusaidie usije ukajikuta kwamba yule uliye naye atavuka ile mipaka, mwisho wa mwisho yale mahusiano yatafika katikati au yataharibika. Mpaka wa kwanza ni mpaka juu ya fedha au huduma. Mnapokuwa kwenye uchumba, chunguza wewe mwanamke, hutakiwi kuanza kutoa fedha na zawadi kwa mwenzi wako ukihisi kama unamvuta, kwa sababu hiyo haifanyi kazi na itamfanya aanze kudharau na kupuuza. Na wewe mwanaume usije ukabeba majukumu ya baba au ya mme na wakati bado mpo kwenye uchumba. Ni vitu vidogo tu ambavyo unaweza kufanya kama mwanaume, lakini usije ukafanya vitu vitakavyokuja kukukosti. Labda unamnunulia nyumba, unamnunulia gari, unampangishia nyumba, unamsomesha. Hayo yote ni mambo ambayo baadaye huwa yanakuja kukuuma, hususan akibadilika, kwa sababu mwanadamu siku zote huwa anabadilika muda wote. Lakini mpaka wa pili ni mpaka juu ya tendo la ndoa. Ni kaka, ni dada. Ili mwanaume au mwanamke mweze kuoana, aweze kuthamini na aendelee kuvutiwa na wewe, lazima uweke mipaka, kutoruhusu mwili wako kuchezewa. Ni kwa sababu gani? Kabla ya kushiriki tendo la ndoa na mtu, ina maana unakuwa na mvuto wa 100%. Baada ya kushiriki naye unapata mvuto wa 50%. Baada ya kuzaa mtoto naye ni 0% au 10%. Kwa hiyo lazima uwe tayari kujua kwamba kushiriki tendo si kusema unamvuta mtu akupende, ila unamfanya akuzoee, akuone wa kawaida, na mwisho wa mwisho awe ameshapata. Kwa hiyo kama akishapata anachokitaka, ina maana next time ataangalia sehemu nyingine. Lakini kitu cha tatu cha msingi cha kuzingatia ni mpaka wa mawasiliano. Mnapokuwa kwenye uchumba, hakikisha mawasiliano yasiboe, mawasiliano yasiwe ya kejeli, mawasiliano yasiwe ya wabeba farasi au wapanda farasi wanne ambayo ni ya dharau, mawasiliano ya kulaumu, mawasiliano ya kukosoa, mawasiliano ya kulazimisha. Hayo yote hayatakusaidia. Lazima kwenye mawasiliano ubalance, si kila wakati kutuma message, si kila wakati kupiga simu, si kila wakati kujikomba kwa mtu. Lazima uwe tayari kuweka mipaka ili mvuto uzidi. Kumbuka huwa kuna kanuni ya umbali kwamba uadimu, kitu chochote kinachokuwa mbali au kikawa adimu kwenye maisha ya mtu huwa kinapanda thamani. Ndio maana chukulia mfano tu bidhaa ikiwa sokoni, Chukulia mfano tu bidhaa ikiwa sokoni inapoadimika ndipo thamani yake inaongezeka. Lakini kitu cha nne ni mpaka wa muda. Hicho ni kitu cha msingi lazima ukiweke, si kukuta kwamba uchumba unaenda na uchumba na mtu miaka 2, 3, mwaka, miaka 10, miaka 20, ndugu yangu utakuja kujuta. Weka mipaka, weka deadline. Unaweza useme kwamba sasa mimi kwa uchumba huu nikiona umepitiliza miezi 3 au miezi 2 au miezi 6 hakuna chochote, huo uchumba haufai tena, kwa sababu the way unavyopoteza muda kwa mtu ambaye asiye sahihi, ndo baadaye unakuja kujuta, unakuta umri unakwenda, baadaye unaanza kufanya maamuzi ya pressure. Lakini kitu cha tano unachotakiwa kujua, angalia mpaka juu ya matarajio. Matarajio, ukiwa na mtu ambaye matarajio yenu ni tofauti, jua moja kwa moja hiyo haitoleta matokeo yoyote. Lakini ukiona mtu mna matarajio sawa, ina maana kuna possibility ya kufika mbali na kufanya mambo makubwa. Leo nataka anza kubadilika na anza kuamua kuweka matarajio. Wewe una matarajio gani kwenye maisha yako? Wewe una matarajio gani kwenye maisha yako? Kwa hiyo mimi ninachotaka nikwambie ni kwamba zingatia mifumo ya matarajio yako, isije ikaenda na hisia kwamba sasa naenda kupoteza huyu mtu fulani asipofanya kitu fulani. Kwa sababu gani? Usipoweza kufanya hayo, ina maana Utaweza kujikuta unapoteza muda. Lakini cha sita ni mipaka kwenye masuala ya mwelekeo wa maisha yako. Kumbuka kuna wakati unaweza uwe na mtu ambaye anaenda kushoto, wewe unaenda kulia, anaenda mashariki, wewe unaenda magharibi, anaenda kaskazini, wewe unaenda kusini. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukizingatie, na ni kitu cha msingi cha kujua kwamba usije ukaharibu focus na mwelekeo. Ndio maana huwa napenda kuambia wadada zangu na kaka zangu kwamba kumbuka, unaweza uwe na mtu kwenye uchumba, yeye anaenda Arusha, wewe unaenda Morogoro, au wewe unaenda Amerika, yeye anaenda Uganda. Sasa badala ya kwenda naye mpaka ufike kule alafu ubadilishe, ulipe nauli tena, ushuke, upoteze muda, upoteze nguvu, upoteze fedha, ni bora ufanye maamuzi ya busara mapema. Lakini saba na mwisho ni mipango na maono. Weka mipaka kwenye mipango na maono. Kuna vitu ambavyo si lazima uviweke wazi, hususan kwenye uchumba, hususan masuala ya udhaifu wako. Watu wengi wameeleza udhaifu wao, kwa mfano kupenda kupitiliza, kwa mfano kuonekana kama wao bila watu fulani hawawezi. Sasa ukifika hiyo level ya kutokuwa na maono na unategemea kwamba ukamilishwe na mtu, hapo ndipo matatizo yanapoanzia. Kumbuka siku zote kwenye maisha ya wanadamu lazima tujue kwamba ili tufike mbali, tuwe nyota, tuwe watu wakuu, tuvutie, tuwe nyota, tutengeneze ile thamani kwenye maisha, lazima tutangulize maono kuliko mapenzi. Sasa watu wengi ambao wamepoteza mwelekeo ni wale ambao wameona mapenzi ni kama chakula, mapenzi ni kama juice, mapenzi ni kama hatima ya maisha yao. Watu wale wamebaki wakiteseka. Leo badilika rafiki yangu, amua kuweka mipaka hii kwenye maisha, na kupa uhakika utaanza kuexperience upekee na thamani kuanza kukuelekea. Sasa tuna vitabu lakini pia tuna ushauri. Una changamoto yoyote ya mahusiano, una mchumba ambaye haeleweki kabisa, hataki kukupa ndoa, amekuzalisha, amekutelekeza. Je, maumivu ya mapenzi yanataka kukuua? Imefikia ile level unatamani hata unywe sumu kwa sababu yule uliyemtegemea au uliyemthamini amebadilika. Ndugu yangu, usiache kututafuta. Mamilioni ya wanawake na wanaume ambao wamenitafuta, wenye matatizo ya ndoa, wenye matatizo ya uchumba, wenye matatizo ya maumivu ya mapenzi, wamepata matokeo kirahisi. Na mimi nakupa uhakika, tuna vitabu sasa, vitabu zaidi ya 100. Lakini vitabu vimegawanyika katika kategori mbalimbali. Vingine vipo vya mahusiano, vingine vipo vya utajiri na mafanikio, vingine vipo vya kiroho, vingine vipo vya ndoto, vingine vipo vya maono. Na unataka kuwa nani duniani? Usiache kututafuta na kupa uhakika utapata matokeo Christ. I love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.